الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال شارح العقيدة الطحاوية صفحة 200 بتحقيق الشيخ الألباني رحمه الله: فالواجب كمال التسليم للرسول صلى الله عليه وسلم والانقياد لأمره وتلقي خبره بالقبول والتصديق دون أن نعارضه بخيال باطل نسميه معقولا أو نحمله شبهة أو شكا. يقول واجب ni ukamilifu wa kujisalimisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kufuata amri zake na kupokea habari zake kwa kuzikubali na kuzisadiki bila kuzipinga, bikhayalin batil, kwa fikra za batil, nusamihi maaqula, fikra hizo na mawazo hayo tunayoita kwamba ni akili, au nahmiluhu shubhatan au shakka, au kuchukua habari za Mtume kuwa ni shubha au shaka. Tuko katika alqismu rabi' min aqsami at-tauhid, tauhidul mutabaa. Tauhidul mutabaa ni kumpwekesha Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam kwa kumfuata, kwamba hakuna anayefuatwa isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama wengine wanafuatwa ikiwa wanafuata yale yaliyoyaleta Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hii ndio inaitwa tauhidul mutabaa. Anasema Sharih at-Tahawiyya Ibn Abi al-Izz al-Hanafi wa tahqiqi ya Sheikh al-Albani rahimahullah, anasema wajib ni kujisalimisha, ukamilifu wa kujisalimisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kufuata amri zake na kupokea habari zake, bilqabuli watasdiq, kwa kuzikubali na kuzisaddiq, duna an nu'aridahu bikhayalin batilin nusammihi ma'qula, bila kupinga habari hizo kwa mawazo ya batili ambayo tunaita ni akili, au nahmiluhu shubhatan au shakka, au kuzichukua habari hizo kwamba ni shubha au shaka, au nuqaddima alayhi araa ar-rijal wa zabalata adhkanihim, au tutangulize kuliko habari za Mtume, tutangulize maoni ya watu na uchafu wa akili zao. Fanuwahiduhu bitahkim wataslim walinqiyadi walidhan, inatakiwa tumpwekeshe Mtume kuwa ndiyo muamuzi na kujisalimisha kwake na kumfuata na kukiri, kama nuwahidul mursila bilibada walkhudu'i wadhulli walinaba wattawakkul, kama tunavyompokesha mwenye kumtumiliza. Mwenye kumtumiliza Mtume ni Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan kama nuwahidul mursila bilibada, kama tunavyompokesha mwenye kumtumiliza Mtume kwa kumwabudu ambaye ni Allah na kumnyenyekea na kumdhalilikia, walinaba na kurejea kwake, watawakkul na kumtegemea. Fahuma tauhidani, hizi ni tauhidi mbili, tauhidul uluhiyya na tauhidul mutabaa. Tauhidul uluhiyya ni kumpwekesha Allah kwa kumwabudu peke yake, la sharika la. Tauhidul mutabaa ni kumpwekesha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumfuata na kutekeleza amri zake na kuacha makatazo yake. Hizi ndio hadhani au fahuma tauhidani la najata lilabdi min adhabillah illa bihima, hakuna kusalimika mtu na adhabu ya Allah isipokuwa kwa tauhidi hizi mbili, tauhidi almursil wa tauhidi mutaba'ati rasuli sallallahu alaihi wasallam, kumpwekesha mwenye kumtumiliza Mtume ambaye ni Allah na kupwekesha kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fala nuhakimu ila ghairihi, hatuhukumiani kwa mtu mwingine, wala narla bihukmi ghairihi, wala haturidhii hukmu ya mtu mwingine, wala nuwaqifu tanfidha amrihi wa tasdiqa khabarihi, ala ardhihi ala qawli shaykhihi wa imamihi wa dhawi madhhabihi wa taifatihi wa man yu'adhimuhu. Hatusimamishi utekelezaji wa amri zake na kusadiki habari zake kwa kuzionesha kwa kauli ya mashekhe au shekhe wake na kiongozi wake, imamu wake na wenye madhehebu yake na kundi lake. Inapokuja hukumu ya Mtume sallam, wao kwanza wanaiangalia ile hukumu, wanaipeleka kwenye maoni na kauli za shekhe wake. Je, shekhe atakubali hadithi hii ya Mtume? Ataikubali? Ndio hatusimamishi upitishaji utekelezaji wa amri za Mtume na kusadiki habari zake kwa kuzidhihirisha hizo ala kauli sheikhihi wa imamihi wa dhawi madhhabihi wa taifatihi wa man yu'adhimuhu, na yule ambaye wanamuadhimisha. Fa in adhinu lahu nafadhahu wa qabila khabarahu, wao wakimruhusu, wakiruhusu atekeleze amri hii ya Mtume, ndio ataitekeleza na kukubali habari zake. Wa illa, vinginevyo wakikataa, fa in talaba salama fawadahu ilayhim, akitaka usalama ailitegemeze jambo hilo kwao hao mashekhe wake na watu wa tarika yake na watu wa madhehebu yake na kundi lake. Fa in talaba salama fawadahu ilayhim, akitaka usalama basi alitegemeze kwao. Wa a'rada an amrihi wa khabarihi, na apuuze amri za Mtume na habari zake. Wa illa harafahu an mawadhi'ihi, na vinginevyo atalibadilisha na mahali pake. Wasamma tahrifahu ta'wilan wa hamla, hiyo mabadilisho yake ataita ni ta'wil, ni kufanya ta'wil na tafsiri, na hamlan ihtimali, kwamba ina uwezekano wa maana nyingine, hiyo kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi ndivyo wanavyofanya mubtadia, ndivyo wanavyofanya. Hadithi za Mtume sallam hawazitekelezi moja kwa moja mpaka wazioneshe kwanza kwa mashekhe wao. Shekhe anakubali hadithi hii, sio kwa upande wa udhaifu na usahihi, akili yake itakubali habari hii ya Mtume aliyoileta au amri hii, akili ya shekhe wake au akili ya madhehebu yake. Faqala nuawiluhu wa nuhammiluhu, tunaifanyia tawili hii kauli hii ya Mtume na kuifanyia ihtimali kwamba inawezekana tuko ufahamu wetu ni huu kwa hadithi ya Mtume. Qala fa an yalqa al-abdu rabbahu bikulli dhanbin ma khala al-ishraka billah khairun lahu min an yalqahu bihadhihi al-hal, mtu kukutana na Mola wake kwa kila dhambi isipokuwa kumshirikisha Allah ni bora kwake kuliko kukutana naye kwa hali hii. Fa an yalqa al-abdu rabbahu bikulli dhanbin ma khala al-ishraka billah khairun lahu min an yalqahu bihadhihi al-hal, mtu kukutana na Mola wake siku ya Kiyama kwa kila dhambi isipokuwa kumshirikisha Allah na kitu kingine ni bora kwake kuliko kukutana naye kwa hali hii ya upingaji kiasi hiki. Bal idha balaghahu alhadithu sahihu yu'iddu nafsahu au ya'uddu nafsahu kaannahu sami'ahu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, inapomfikia hadithi sahihi anaihisabu nafsi yake kwamba kama ameisikia kutokana na mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Idha balaghahu alhadithu sahih, inapomfikia hadithi sahihi, ya'uddu nafsahu kaannahu sami'ahu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, anaihisabu nafsi yake kama ameisikia hadithi hiyo moja kwa moja kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Fahal yasuhu an yuakhira qabulahu wal amala bihi hatta ya'ridahu ala ra'i fulanin wa kalamihi wa madhhabihi, je, inajuzu kuakhirisha kuikubali hadithi hiyo na kuitekeleza mpaka adhihirishe juu ya rai ya fulani na maneno yake na madhehebu yake? Hadithi ikiwa sahihi inatumiwa moja kwa moja. Sasa hawa si kwamba wanaitumia, bali kwanza waipeleke kwa huyo shekhe wao, aangalie rai yake, atasema nini kwa hadithi hii, maana yake ni nini.
Qala bal kana alfardhu almubadarata ila imtithalihi min ghairi iltifatin ila siwa, bali ilikuwa lazima ni kufanya haraka kutekeleza amri za mtume bila kuzingatia asiyekuwa yeye. Wala yastashkilu qawlahu limukhalafatihi ra'ya fulan, wala maneno yake yasimtatize kwa kuwa yamekhalif rai ya fulani. Bali yastashkilu al-araa, bali atatizwe na hizo maoni ya watu, liqaulihi, kwa maneno ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu anatakiwa atatizwe na ara na maoni na akwali za watu, lakini asitatizwe na hadithi za mtume sallallahu alaihi wasallam zilizo sahihi. Hadithi za mtume moja kwa moja zinatumiwa zikiwa ni sahihi, si kwamba mpaka mashehe wake waseme kwamba itumiwe hii au isitumiwe. Qala wala yu'aridu nafsuhu biqiyas, wala nafsi ya hadithi ya mtume haiwezi ikapinga qiyas. Bal nahdiru alaqisa, bali tunavunja viasi vyote hivi. Wanatalaka nususahu, na tunapokea nafsi za hadithi zake mtume sallam. Wala naharifu kalamahu an haqiqatihi, hatubadilishi maneno yake mtume kuepusha na uhalisia wake. Likhayalin yusammihi ashabuhu ma'qula, kwa mawazo ambayo wanaita wenye mawazo hayo kwamba ni akili zao. Hatuwezi tukabadilisha tukafanya tawil maneno ya mtume sallam na hadithi zake kwa mawazo ya hawa wanaoita kwamba ni akili. Wanatia akili zao katika hadithi za mtume na kuzipinga hadithi wakifuata akili zao. Haiwezekani jambo hili, akili kupinga nafsi ya aya au hadithi. Akili ya mtu haiwezekani kupinga nafsi ya aya au hadithi. Nafsi ya aya au hadithi ikija, wachana na akili yako, wachana na akili ya yoyote, maadam kuna aya au hadithi ya Mtume sallam. Akili haiwezi ikapinga nukuu hizi za Qur'ani na hadithi za Mtume sallam, katu haziwezi kupinga akili za watu. Na kama mtu hajafahamu hadithi, basi atuhumu akili yake, sio atuhumu hadithi au aya kwamba mbona haingii akilini. La, aituhumu akili yake kwamba ni pungufu, asituhumu aya na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ziko makosa. Atuhumu akili yake kwamba imekosea, haijafahamu nafsi hii ya hadithi au ya aya. Lakini kusema mbona aya hadithi hii haingii akilini, akili yako wewe, akili yako ndiyo punguani, usiseme hadithi hii haingii akilini. Hivi ndio walivyo aqlaniyun, ndio walivyo, kwamba hadithi na aya mpaka akili zao zikubali. Unaona makosa hayo, akili zao zikubali. Hakuna cha kukubali. Nafsi ya aya ikija, nafsi ya hadithi ikija, ni kujisalimisha tu moja kwa moja. Huwezi ukasema kwamba hadithi ile ya dhubabi ile haingii akilini, kwamba nzi akiingia katika maziwa au maji umzamishe alafu umtoe unywe, haingii akilini. Akili gani ulionayo ya kupinga hadithi hii ya dhubab ya Mtume sallam? Mtume anasema huyu nzi huyu ubawa mmoja una maradhi, ubawa mwingine una dawa ya maradhi hayo. Akiingia katika kinywaji chochote mzamishe, halafu umtoe unywe kinywaji kile, sababu tayari kama kuna maradhi umeshamzamisha, maradhi yale yameondoka. Hadithi ya Mtume sahihi. Wewe unasema haingii akilini, ninywe maziwa ambayo yameingia nzi. Si usinywe, usiseme haingii akilini. Kama hutaki kunywa usinywe, wala Mtume hakulazimisha kwamba lazima unywe. Wapi kalazimisha? Lakini Mtume anasema nzi akiingia katika kinywaji akiwa juu juu pale mzamishe, sababu anaweza akaingia juu, kumbe yuko katika ubao ule ulio na maradhi. Ukinywa pale unapata maradhi. Sasa mzamishe ili yote aingie, iwe kuna ule ubao ambao una shifa, una dawa ya kuponesha maradhi yale, halafu mtupe. Ukitaka kunywa maziwa yale kunywa, hakulazimisha kwamba lazima unywe. Unaelewa? Sasa mbona haingii akilini, nzi umzamishe. Watu waliopotea hao, watu waliopotea aqlaniyun, wanaofuata akili zao punguani, wakawacha nasi za hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala wala nuharrifu kalamahu An haqiqatihi li khayalin yusammihi ashabuhu ma'qulan, na'am huwa majhul. Hatuwezi tukabadilisha maneno ya mtume na uhalisia wake kufuata mawazo wanaoita wenyewe kwamba ni akili. La, hiyo si akili, huwa majhulun, ni ujinga, sio maaqul. Wa anis sawabi, na wakaacha sawa, ma'zulun, kuitenga hiyo sawabu sawa. Wala yuqafu qabulu qawlihi ala muwafaqati fulanin duna fulanin kainan man kan, haiwezi yakasimamishwa na kuachwa kukubaliwa maneno ya mtume kwa ajili ya kumwafiki fulani au bila fulani, kainan man kan, vyovyote alivyo, vyovyote alivyo. Hatuwezi tukawacha maneno ya mtume tukamfuata mtu wa kawaida, haiwezekani katu. Qultu laqad az'aja hadha an-naw'u min aqsam at-tauhid wa huwa tauhid al-mutaba'a lirrasul sallallahu alayhi wasallam az'aja al-mubtadi'ah wal-mutahazzibah bijami'i ashkalihim wa anwa'ihim. Imewaudhi sampuli hii katika sampuli hizi za tauhid, tauhidi ya kumfuata mtume swalla sallam, imewaudhi hawa wazushi na hawa mahizbi kwa sampuli zao zote. Walam yafrah bihi illa ahlul haqi wa hum ahlus sunnati wal jamaa, hawajafurahika na sampuli hii isipokuwa watu wa haki ambao ni ahlus sunnati wal jamaa, ndio waliofurahika kwa sampuli hii ya tauhidul mutabaa. Wa hum hizbullahi almuflihun insha Allah. Na ahlus sunna wal jamaa ndio kikundi cha Allah wenye kufaulu insha Allahu ta'ala. Amma almubtadi'a walmutahazziba ala albatil faqad aqlaqahum wa az'ajahum ayyama iz'aj. Ama hawa wazushi na mahizbi wanaojifunga katika batil, limewaudhi jambo hili na kuwakera ayyama iz'aj, hii ya tauhidul mutabaa. Dhalika li'annahu yufqiduhum at-taba'iyya wat-tahakkum ala riqabi an-nas wa mumtalakati. Sababu jambo hili au sampuli hii ya tauhid inawakosesha kufuata na kuhukumiana na kuhukumu juu ya shingo za watu na milki zao. Wanataka kuhukumiwa na mashehe wao na watu wao na vikundi vyao. Wayaj'alu an-nasa la yattabi'una illa rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, na kujalia watu wasimfuate isipokuwa mtume wa Allah sallam, ndiyo tauhidul mutabaa. Wa amma ghairu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fala yuttaba'u illa fima yuwafiqu alkitaba was-sunnah. Asiyekuwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam hafuatwi isipokuwa kwa jambo ambalo linawafiki Qur'ani na hadithi. Maulama, maduati hawa walinganizi hawafuatwi isipokuwa katika masala ambayo wanawafanyia dawa yale yanayowafiki Qur'ani na Sunna. Wakikhalifu Qur'ani na Sunna pia hawafuatwi. Fala ta'ata mutlaqatan biduni ayi shartin wala qaidin illa lillahi wa rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Hakuna kutii mutlaqa, kutii kulikoachiliwa bila ya kuwekewa sharti yoyote isipokuwa kumtii Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Hakukuwekewa sharti kumtii Allah na mtume wake, hakuna sharti yoyote. Wa amma ghairu dhalika, ama isiyokuwa hivyo, kumtii mwana wa chuoni, kumtii daia mlinganizi, fahiya ta'atun muqayyada, taa hiyo imewekewa sharti na kufungwa fi hududi alkitabi wa sunna, katika mipaka ya Qur'ani na Sunna. Mwanachuoni, daia, mlinganizi atatiiwa ikiwa atakwenda sawa na kufuata Qur'ani na hadithi za Mtume wa sallam. Akienda kinyume na huyo naye anatupwa, anawekwa mbali, hafuati. Lakini taa ya Allah, taa ya Mtume ni mutlaka, haina sharti yoyote. Si mwanifahamu? Qala waqad qarrada ala kitabi alqawl almufid sab'atun min alulama, wamekisifu kitabu hiki alqawl almufid, maulama saba wamekisifu kitabu hiki. Wa kulluhum muqirruna bitauhid almutabaa, wote wanaikubali hii Tauhidul mutabaa ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walam yunkirhu ahadun minhum, hajaikana yoyote katika maulama hawa. Bal minhum man akkada alayhi fi taqridhihi, bali katika maulama hao kuna waliosisitiza juu ya sampuli hii katika sifa zake za kitabu hiki. Wa huwa Sheikh Ahmad ibn Ahmad Salama rahimahullah. Qala Sheikh Al-Wasabi: ولما رأيت اعتراض الحزبيين على توحيد المتابعة سألت عنه الشيخ مقبل بن هادي الوادعي رحمه الله. Nilipoona hizbiyin wanapinga hii tauhidul mutabaa, nikamuuliza Sheikh Muqbil ibn Hadi al-Wadi'i rahimahullah kwamba je, ipo hii? Faakada min sha'nihi, akasisitiza na kutilia mkazo jambo la kismu hii tauhidul mutabaa. Waqala athbit wala tubali bihim, ithibitishe au uthbut wala tubali bihim, thubutu kwa kismu hii ya tauhidul mutabaa, wala usiwajali hao mahizbi wanaopinga. Thumma sa'altu anhu Sheikh Muhammad Nasir ad-Din al-Albani yarhamuhu Allah ta'ala hina iltaqaitu bihi, kisha nikamuuliza Sheikh Al-Albani rahimahullah nilipokutana naye, faakada min sha'nihi, pia akasisitiza na kutilia mkazo jambo la kismu hii tauhid al-mutabaa. Waqala bi annahu yad'u ilayhi, akasema kwamba yeye pia analingania hii tauhid al-mutabaa. Waqad akhbarani man kana mujalisan lisheikh Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz rahimahullah bi anna kitab al-qawl al-mufid quri'a ala samahati الشيخ fa'ujiba bihi wa amara bitab'ihi. Alinielezea mtu aliyekuwa amekaa na Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullah kwamba kitabu Al-Qawl al-Mufid kimesomwa katika utukufu wa Sheikh mbele yake, fa'ujiba bihi, akafurahishwa na kitabu hicho, wa amara bitabihi, akaamrisha kichapishwe kitabu hicho. وقد نص عليه الدكتور شمس الدين السلفي الأفغاني مؤسس الجامعة الأثرية ببشاور في رسالته الدكتوراه العالمية جهود علماء الحنفية في إبطال عقائد القبورية، مقدمة للجامعة الإسلامية بالمدينة النبوية. مقدمة رسالة hiyo ikapelekwa الجامعة الإسلامية بالمدينة النبوية. نوقشت هذه الرسالة ليلة الثلاثاء 20/12/1414 من الهجرة. وأجاب الشيخ عبد العزيز ابن عبد الله بن باز عن سؤال يتعلق بأقسام التوحيد وأنواعه فقال الشيخ بن باز رحمه الله alipoulizwa swali linalohusiana na hivi vigawanyo vya tauhid na sampuli zake, faqala, akasema rahimahullah, hadha ma'khudhun min al-istiqra, jambo hili linachukuliwa kutokana na kusoma Qur'ani, kuifanyia bahthi Qur'an na kusoma aya zake, ndipo pakatokana na hizi aqsamu tauhid al-arba'a. Lianna al-ulamaa lamma istaqra'u ma ja'at bihi an-nusus min kitabillah wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam dhahara lahum hadha. Maulama walipokuwa wanasoma nususi zilizokuja katika kitabu cha Allah Quran na hadithi za mtume wake sallallahu alaihi wasallam, liliwadhihirikia jambo hili la istimbati ya kutoa hizi aqsamu tauhid al-arba'a athalatha. Wazada ba'dhum naw'an rabi'an, wakazidisha baadhi ya maulama hao sampuli ya nne, huwa tauhidul mutabaa, ambao ni hii tauhidul mutabaa, kumpwekesha mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumfuata. Wa hadha kulluhu bilistiqra, na yote haya ni kwa istiqra, kusoma Qur'ani na hadithi za mtume sallallahu alaihi wasallam na kutoa hukumu hiyo. Fala shakka anna man tadabbara alquran alkarim wajada fihi ayatin ta'muru bi ikhlasi alibadati lillahi wahda. Hakuna shaka kwamba mwenye kuizingatia Qur'ani tukufu atapata ndani yake aya nyingi zinaamrisha kumtakasia ibada Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, La sharika lah. Wa hadha huwa tauhidul uluhiyya, hii ndiyo tauhidu al-uluhiyya. Wa wajada ayatin tadullu ala anna Allah huwa al-khallaq wa annahu ar-razzaq wa annahu mudabbiru al-umur, wa hadha huwa tauhidur rububiyyah. Atapata anayesoma Quran na kuizingatia, pia atapata aya nyingi zinazofahamisha kwamba Allah ndiye mwenye kuumba kila kitu, ndiye mwenye kutoa riziki, ndiye mwenye kufanya mambo ya waja wake. Na hii ndiyo tauhidur rububiyya alladhi aqarra bihi almushrikun, tauhidi hii ambayo waliikubali washirikina, walam yudkhiluhum fil islam, na haijawaingiza katika Uislamu. Walikubali kwamba Allah ndiye mwenye kuumba kila kitu, lakini hii haijawaingiza kwenye Uislamu kwa sababu walipinga tauhidul uluhiyya, kumpwekesha Allah peke yake kwa kumwabudu, wakawa wanaabudu masanamu yao. Kama yajidu ayatin ukhra, kama vile atapata aya nyingine, tadullu ala anna lahu al-asma al-husna was-sifati al-ula, zinazofahamisha kwamba Allah ana majina mazuri na sifa tukufu. Qur'ani hiyo. Wa annahu la shabiha lahu wala kufa lahu, na kwamba Allah hana mfano wake, hana kitu kinachofanana naye wala hakuna kitu mfano wake. Wa hadha huwa tauhidul asma'i wasifat, hii ndio tauhidul asma'i wasifat alladhi ankarahu almubtadi'a, ambayo pia wameikana wazushi min aljahmiya walmu'tazila walmushabbiha wa man salaka sabilahum, na wenye kufuata njia zao. Hawa wamepinga hii, wamekapinga tauhidul asma'i wasifat. Wayajidu ayatin tadullu ala wujubi ittiba'i rasuli sallallahu alaihi wasallam. Pia anayesoma Quran atapata aya nyingi zinazofahamisha wajibu wa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa rafdhi ma khalafa shar'ahu, na kumtupilia mbali anayekhalif sheria yake. Wa hadha huwa tauhidul mutabaa, hii ndiyo tauhidul mutabaa, kumpwekesha Mtume kwa kumfuata. Fahadha at-taqsimu qad ulima bilistiqra wa tatabbu'i al-ayat wa dirasati sunnah wa min dhalik. Asema kwa hiyo kismu hii, sampuli hii ya tauhidul mutabaa imejulikana kwa kusoma Qur'ani na kufuatilia aya zake na kusoma hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndipo maulama wakatoa hii tauhidul mutabaa, kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika amri zake na kuacha makatazo yake. نكتفي بهذا القدر والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.